Akiwasilisha bajeti hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema serikali inatarajia kutumia zaidi ya shilingi trilioni 29 katika kutekeleza bajeti hiyo. Baadhi ya vitu vitalazimika kupandishwa bei kama pombe, sigara, ushuru wa mafuta na usajili wa magari.
Ushuru wa vinywaji baridi kutoka shilingi 55 kwa lita hadi shilingi 58 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda, yani juisi iliyotengenezwa kwa matunda yanayozalishwa hapa nchini kutoka shilingi 10 kwa lita hadi shilingi 11 kwa lita. Ushuru wa bidhaa kwenye maji ya matunda, yani juisi iliyotengenezwa kwa matunda ambayo hayazalishwa hapa nchini kutoka shilingi 200 kwa lita hadi shilingi 210 kwa lita. Ushuru wa bia inayotengenezwa kwa nafaka ya hapa nchini na ambayo haijaoteshwa unmalted, kama vile kibuku kutoka shilingi 409 kwa lita hadi shilingi 430 kwa lita. Ushuru wa bia nyingine kutoka shilingi 694 kwa lita hadi shilingi 729 kwa lita. Ushuru wa bia zisizo na kilevi ikijumuisha vinywaji vya kuongeza nguvu kutoka shilingi 508 kwa lita hadi shilingi 534 kwa lita.
Aidha, Mheshimiwa Waziri amebainisha maeneo ambayo serikali imeamua kupunguza kodi ili kutoa unafuu kwa wananchi.
Serikali imedhamiria kupunguza ama kuondoa kabisa ushuru na kodi mbalimbali za mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi zisizo na tija. Nitaeleza hatua mahususi muda mfupi ujao. Aidha, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania itaendelea kutoa mikopo ya riba nafuu na masharti yanayozingatia hali halisi ya sekta ya kilimo ili kusaidia kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo cha kijungujiko, yani subsistence farming, kwenda kilimo cha kibiashara.
Hata hivyo, licha ya umuhimu wa kuwasilishwa kwa bajeti hii, kambi ya upinzani imeendelea kutoka bungeni. Labda wanazungumziaje hali hii?
Katiba inakanyagwa, sauti ya umma wa Tanzania, tamko lao, wanataka wajiongoze namna gani, waishi namna gani, ndilo linalokanyagwa. Kwa hivyo Tanzania yetu hii ni yetu sote na sio ya mtu mmoja, sio ya chama kimoja, ni ya Watanzania wote, na sisi tuko tayari kwa lolote lile. Tumesema tunahitaji mazungumzo miaka yote, tumekuwa tunahubiri hilo ili Tanzania.
Wakichangia bajeti hiyo, baadhi ya wabunge wamesema imekuwa ni bajeti nzuri kwani itaweza kulisaidia taifa kusonga mbele.
Yaani bajeti ya mwaka huu nimesema inalenga sana wanyonge, kwamba hata ukiangalia ile ni kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi ya hapa kazi tu na kutekeleza ni kila kijiji ni kupata milioni 50. Kwa hiyo naamini itatekelezeka. Ila
Katika hatua nyingine, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson ametangaza rasmi kuwa kuanzia sasa hivi wabunge ambao watakuwa wakisusia vikao vya bunge hawatalipwa posho.
Kwa kuwa jambo hili halikubaliki na kwa kuwa miongozo kadhaa imetolewa kuwasihi waheshimiwa wabunge wasitoke nje ya ukumbi wa Bunge kwa shughuli zisizo rasmi, lakini vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea na hivyo kuleta tafsiri mbaya ya chombo hiki na kuathiri mwenendo mzima wa shughuli za Bunge. Kutokana na maelezo hayo pamoja na masharti ya kanuni ya 5 fasili ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge, naagiza kwamba wabunge wote wanaojisajili na kisha kutoka ukumbini kwa kususia kushiriki mijadala ya Bunge hawatastahili kulipwa posho kwa siku zote.
Ni wasilisho la bajeti kuu ya serikali ambapo kuwasilishwa kwa bajeti hii kunatoa tafsiri sahihi kwa Tanzania kujua mikakati na namna ambavyo serikali yao imejipanga kwa mwaka 2016/2017, ambapo Watanzania wengi wanatarajia kuona kwamba uwepo wa bajeti hii kunaweza kuwasaidia wao kupata maisha yaliyo bora zaidi. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.